Jambo, karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Hite Asmani Rosha na aliyoko nyuma kamera ni mtu mzima Abema Chalesi. Leo tuko Avenue Fizi. Nia na mazumuni iliyotuleta Avenue Fizi ni kuja kutembelea MBC ikiwa na maana ya Masha Business Solution. Leo tumekuja katika uzinduzi wa studio kubwa ambayo sasa hivi inaonekana ina mambo ya kisasa. Kama unavyonishuhudia hapa ambapo nilipo ni reception. Leo ni tariki 28 mwezi Mei mwaka 2022. Acha nikwambie kitu kimoja, labda kabla sijakupa anwani ambapo tunapatikana sasa hivi, wacha nikwambie tu kuwa una uwezo kwa tucontact kupitia namba hizi ambazo ziko hapa chini, utawasiliana na muhusika ili upate kujua jinsi gani studio hii inavyoendelea na ili upate kazi za kisasa, maana kazi za kisasa ni za kiprofessional, sio kama zile ambazo tunazoea zile zamani zamani, sound kama ikaikai, lakini na imani ukija hapa mambo yatakuwa ni matamu. Ila wacha nikupe anwani ambayo labda unaweza ukajiuliza studio yenyewe kali kubwa hivi inapatikana wapi? Inapatikana kwenye kata ya Rombe ya pili, ambapo sasa hivi Avenue Fizi numero 20. Ukifika hapo nina imani kuwa utafarijika vya kutosha. Ila wacha nikupe nafasi ya kushuhudia jinsi gani studio ilivyo bomba. Maana mwenzio sitoongea na sitoandika na mate wakati wino hupo, tuingize tu ndani wanangu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge uno Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, nikwambie tu kuwa bado tupo reception pale ambapo nilikuambia toka mwanzo kuwa tupo reception. Kama unavyoona mwenzio nina gitaa, nikiwa na maana kusema kuwa bado nipo studio bwana. Na studio kama unavyoona reception tu yenyewe imeanza kuwa yenye muonekano mzuri, mwenye muonekano wa kisasa kama unavyoona upande wangu wa pili, au unasemaje? Na imani kuwa studio hii kwa mapambo yaliyowekwa hapa mwanzo hadi ndani, na imani utafarijika. Nikwambie tu kuwa muda bado, na sasa hivi party bado ipo hapa, na baada ya party hivyo hivyo. Ila kabla hatujazungumza na wageni ambao sasa hivi wameshaanza kuingia kwenye party, twende kwanza tukaione studio, na bila shaka na imani tutakutana na mwanadada ambaye anaweka vocal ya kikubwa sana, maana studio yetu yenyewe ni ya kikubwa. Tayari waalikwa wameshafika kutoka sehemu mbalimbali. Yote hayo ni kutaka kuonesha tu nyumbani kwetu kuna mambo makubwa. Hivyo basi wewe mwimba mziki, muigizaji, unataka sound za kisasa, njoo basi kutane na MBC kama suluhisho ambayo ipo sasa hivi mjini Uvira ili kufanya vitu vya kisasa, kwanza matangazo ya biashara, movie za kisasa, music profane, music wa gospel, ambao sasa hivi utapata vitu vizuri zaidi vyenye sound nzuri ambavyo vina sound. Au unasemaje dadangu?
Hapo kabisa unafika. Karibu, karibu wa ndugu, tunawakaribisha kwenye studio yetu. Tunafanya gospel music, tunafanya social music paske tunapenda tu promouvoir ba artiste hapa kwetu Uvira na kando kando. Vraiment tunawakaribisha, karibu studio yetu ni nzuri, inapendeza, ni ya qualité. Vraiment mtapata sonorisation ya mzuri, vous ne serez pas déçus. Karibu sana.
Mtazamaji wetu, kama unavyoshuhudia, wow, Hii unayoiona ndo studio ya MBC Production. Kama unavyoona sasa hivi jinsi gani studio ilivyo na muonekano wake wa kisasa. Kama unavyoona studio nyingi hatuzoei hali kama hii. Mara hapa kuna piano, hapa kuna sijui kama ndo mixer, kama ndo nini, na program sasa hivi iko wazi kwenye mashini ya Apple. Naona mambo ni makubwa kweli. Nina imani studio hii itakuwa ni studio ya kipekee sana. Studio nyingi tunazoea kuwa kunakuwa kioo cha kuona huku kwamba kuna nini, lakini hii hamna kioo, hamna nini, ila tunatakiwa tujue nini ambacho kitakachofanyika hapa ili watu wapate sound na wapate kuwa na kukosoana. Maana vitu kama hivyo tunazoea kioo ndio kinakuwa kinasababisha huku na huku wanakuwa wanasikilizana. Hivyo basi kwa mengi zaidi tutaongea na mhusika haiza producer ambaye anafanyia kazi hapa ili atujuze kwa nini huu ujanja upo hivi. Hivyo basi tuingie kwanza tuone sehemu ya kutake sound ambapo watu wanawekea sound. Je, ina tofauti gani na studio zingine ambazo watu wanazizoea? Endelea kuungana na hii AC Company TV, Faith in Tomorrow. Hapa hapo tupo ni sehemu ya kuwekea sound. Kama unavyoshuhudia mbele yangu kule kuna mwanadada anaweka sound ya kisasa, na kama unavyoona producer ambaye yuko hapo anamwekea kabisa vinjojo na viroja. Kama unaonaje mambo bwana? Mambo ni makubwa sana mpenzi mtazamaji wetu wa AC Company TV, Faith in Tomorrow. Nikujuze tu kuwa hapa studio inaonekana ni studio ya kisasa, maana mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni mambo makubwa zaidi. Inaonekana kuwa hii studio itakuja kupindua haswa ule mziki ambao watu wanazoea kutoka hapa kwenda nje ili kuja kwenda kufanya mziki nje ili kutaka kupata sound ambayo ni ya kiprofessional. Hivyo basi na sisi ujue tu kuwa hapa mpo tupo na nje hapo kuna party ambayo inafanyika sasa hivi, watu wanaandaa na wageni tayari wameshaanza kukaribia, ila kabla tujaenda kwenye party, hivyo basi shuhudia jinsi gani mambo yalivyo, wewe ambaye uko nje na ndani ya Uvira. Hivyo basi nikujuze tu kuwa sasa hivi mambo yanakuwa ni makubwa haswa hapa nyumbani kwetu Uvira. Hebu angalia jinsi gani dada anavyoweka sound yake na kila ambacho anachokifanya pale, nina imani kuwa kinaenda kiprofessional na wanaelewana vizuri na producer wake ambaye yuko hapo anaendelea kuweka mambo ili yawe matamu zaidi. Hivyo basi tujielekeze kwenye party ili tupate kujua nini ambacho kinachojiri kule. Mtazamaji wetu wa AC Company TV, nikwambie sasa hivi ambayo muda ambao tuko heko ni muda wa kukata riba ama kukata mkanda ili studio iwe wazi. Sasa kama unavyoshuhudia tayari mzee yuko hapo.
Hili riba tunaikata katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua mlango ili uwe wazi kwa kila apendaye kuja kurekodi nyimbo zake aingie bila shida yoyote. Amen.
Wow. Hilo jambo ni jambo kubwa sana mtazamaji wetu wa AC Company. Mzee tayari ameshafungua riba hii ambayo yuko hapa. Mzee, labda tungezungumza mawili matatu kutokana na hili swala.
Ndio, ndio, ndio.
Jambo kwanza.
Ajambo papa.
Kwa wasio kujua labda ungejitambulisha.
Jina langu mimi naitwa kwa jina la Pastor Mwemera Mushoga Augustin.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kutoka katika kanisa gani?
Kanisa la WTM CEPAC Jehova Shalom Uvira.
Labda tunaona leo mnakuja kuzindua rasmi studio ambayo ndo wewe ndo umekuwa kama mfunguzi wa riba. Neno gani ambalo unaweza kuzungumzia kuhusiana na swala hili?
Na ninaanza kuzungumzia, ninafurahi.
Ndio. Okay.
Neno zaidi ni kufurahi kuona kazi hii imefanyika na kuwaona nyinyi mmefika kuja kutusaidia hata publicity yenu itaingia kila mahali. Karibu kwenu pia, mmetufanyia vyema kufika hapa kuja kutuangalia.
Asante bwana.
Hivyo
Asante. Labda tungetaka kujua kwa wale ambao wanapenda kutoka hapa kwenda kufanyia kazi nje ya nchi, labda wewe neno gani ambalo unaweza kutoa kama shauri?
Kwa shauri wale wanakwenda nje Bukavu, kama vile nimesema mbele, wanakwenda Bujumbura wasiende Bujumbura tena, wafike hapa, watakutana stadium nzuri sana, nzuri sana. Na waje wajionee kwanza. Naona Pastor Shoni iko hapa, yeye ni mwimbaji mzuri, ni studio anaweza kuona naye anaweza kuiona, na tunakuwa na mchungaji hapa, Pastor Matata, Pastor Ngengere iko pale. Hao wote tena ni waimbaji wote. Ninawasihi wao wanaingia hapa.
Ndio.
Ndio shabaha yetu kufungua mlango, basiende tena Bujumbura.
Okay. Ndio, asante.
Na waambie wengine wakuje.
Asante sana mzee.
Asante.
Ndio.
Fanyia kazi, na hii hapa ni chambre ya kwanza ambayo ni nafasi ambayo tunafanyia kazi ya mixage na mastering. Hapa ndio tutakuwa tunatumikia nyimbo zote kwa kurekodi ni hapa, na kwa kufanyia mix ni hapa, pia mastering ni hapa. Hapa tunakuwa na vyombo vya kisasa kama vile mnaweza ona. Antuka nawaza kwa Uvira ni mara ya kwanza tunakuwa na vyombo vya hivi. Ni mara ya kwanza, sidhani kama kutakuwa studio nyingine hapa ambayo tutakuwa na vyombo vya hivi. Tunakuwa na mix ambayo iko digital mixer ya kisasa.
Tunatumika nayo hapa, inaweza kurekodi mpaka ku sauti 24 kwa wakati mmoja. Tunaweza rekodi watu 24 kiali moja. Tunakuwa pia na hizi sound card hapa, wakati tunakuwa na mambo madogo madogo tunaweza kutumia, inaweza kurekodi mpaka sauti 8 kiali moja. Alafu tunakuwa na speaker nzuri za kisasa, zile speaker ni za kisasa, ziko na renommée vraiment mondiale. Hata kwa studio za wazungu nakutana na hizo zinakuwa zinatumika. Tunakuwa na hizi programu ambazo ni za kisasa, na unaweza ona inaandikiwa Pro Tools, ni zile ambazo ni maprogramu ambazo leo studio za kisasa zinatumia, au zile ma grand studio za kidunia zinatumia. Pia tunakuwa na nyingine ambayo inaitwa Logic, ambayo ni antukana maprogramu zenyewe ziko kwa wakati pour le moment dunia. Kama utumii hiyo utatumia ile Pro Tools kwa kisasa. Tunakuwa na piano hapa ambayo ni inatusaidia kwa programmation na kuingiza mambo mengine. Tunakuwa na magitari pia. Ni hapa tunafanyia kabisa hizo kazi za mix, recording na mastering. Apres hapa tunakuwa na chambre nyingine ambayo tunakamatia sauti. Pia tunaweza kukamatia drum kama watu wanataka kucheza drum, tunaweza kukamatia, na ndio tutavisite kwa muda tu kidogo hapa.
Okay.
Labda tu niseme sijui kama kutakuwa mtu anaweza kuwa na swali peut-être kwa ajili ya hii chambre hapa.
Ndio.
Anaweza karibu kama kuna kwa swali.
Labda mzee ungetuambia kutokana na hivi ambavyo ulivyoona hapa, labda ni neno gani ambalo unaweza ukazungumza kuhusiana na studio hii ambayo inaonekana kuwa ina mambo ya kisasa zaidi?
Ndio, mimi naitwa kwa jina la John, niko katika kanisa la Libre Methodiste Kolare Baragumu ya Rombe ya pili.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni kusema tunashukuru kwanza kwa aliko kuitwa ili tuone studio, na tumeona Uvira tumetoka chini sasa, sababu hatukukuwa kawaida kupata vitu vya namna hivi.
Ndio. Okay.
Tulienda Mabukavu kutoa nyimbo, hata Bujumbura, lakini kama watu wanaleta maoni kama na haya, kwanza wale watu wanapaswa kupongezwa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tumeona studio ni nzuri na tumeona mixer za kisasa, kompyuta za kisasa. Ninajua tutaingia kabisa ili tutoe nyimbo na watu wengine watusikie kama Uvira kunatoka kitu.
Ndio. Ndio. Kwa hilo tunasema kwanza asante kwa upande wako.
Kwa hiyo
Okay, mtazamaji wetu, hayo ni maoni ya pasta kutoka kanisa la Rombe ambao kama kawaida yao tunawazoea, wanatuzoea sana kutoka hapo kwenda kufanyia nyimbo Bukavu kama kawaida zao. Tunajua nyimbo zao nyingi zimefanyika hapo mjini Bukavu pamoja na Bujumbura, lakini kutokana na hichi ambacho amekiona hapa, nina imani kuwa mzee amefarijika na atakuwa wa kwanza kabisa kuja kufungua studio hivi. Basi kama kuna kingine kiongozi, tunaweza basi ukatuonesha
No, kama hakuna ingine swali tunaweza tukaona chambre ya pili.
studio nyingine.
Hii ndio chumba ya kurikodia. Wakati waimbaji wanakuja, humu ndo wanakuwa wanafanyia recording ya sauti, au pia wakati nataka kurekodi drum anakuja hapa. Hii ndo sala anafanyia recording, na hapa naweza mnaweza mkaona hii ni drum ambayo iko professional kabisa. Unaweza ukaitafuta Uvira mzima ukaikosa, na sio tu Uvira, hata Bujumbura haiko kila kanisa itakuwa iko na wala studio, sio kabisa. Pour dire que ni vyombo vya kisasa kabisa vinakuwa na quality nzuri sana. Ya hapa tunarekodia hiyo drums na masauti. Hiyo ni echantillon ya microphone tu ambayo tunarekodia. Ni microphone za kisasa, antuka kalite za kisasa. Kwa wale wanajua Rode ni microphone gani. Donc ni kusema tu kama waimbaji wako wasire ku kalite mzuri ya vyombo, na kwa waimbaji wajua kama mbele ya kuanza kurekodi sauti vyombo kwanza lazima vikuwe vizuri, na hiyo itakuwa inawasaidia sana. Tunakuwa na drum ambayo inakuwa na mikrofoni za mzuri. Sijui hatuka ni vitu ya bien.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow, ni kujuze tu kuwa kama unavyoshuhudia hapa jinsi gani vitu vilivyo ni vitu vya kitofauti sana. Labda tungeuliza swali kaka, tunazoea kuona studio nyingi zinakuwa na kioo fulani hapa ili wa huku na wa huku wao wanaonana. Wewe huu mtindo huo mnaonaje? Mtakuwa mnafanyaje haswa?
Ya inatokana ile kioo haitumi njo mtu aimbe wala asiimbe, lakini inatokana na show ya mtu. Sisi tulitakia hivi sababu kuna wakati wengine mwimbaji pia unakutana hajisikia alezi kuona wengine kule, tukasema tutafanya hivi, lakini tunakuwa na mpango wa kutia TV pale ambapo itakuwa na kamera. Tunaweza kuwa tunakuwa en contact visuel à partir ile television na kamera.
Okay, kama tunavyoona idea ambazo mko nazo ni idea za kikubwa zaidi. Je, hapa ndo mwanzo tu, kuna mengi yatakuja?
Lazima unaona kila mwanzo inakuwa hivyo, haiko facile kufika na anza vyote kiali moya, lakini nawaza avec le temps vitenda vinajiameliore tena zaidi ya.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow, wazee wangu, labda mna nyingine ambalo mnaweza mkazungumzia kuhusiana na hili swala ambalo tunalishuhudia.
Ndiyo, kwanza tunashukuru Mungu ambaye ametufanyia namna hii. Tukiwa katika mji sasa, hii ni mji ambayo inaitwa Meri, na nina swali ambalo ninataka kuuliza. Tumeona studio nyingi zimekuja, wengine matapeli baada ya kurekodi nyimbo na wamekwisha kupokea pesa, ukirudi baada ya miezi miwili umekuta wametimka. Sasa ninataka kuuliza, mna uhakika gani kwamba hivi vyombo ambavyo vimetuletea vitapata nafasi nzuri na kusupply nyimbo ili kwamba makanisa wawe na uhakika kwamba kazi zitafanyika vizuri na kuendelea?
Ndio, hilo swali sio la kwangu. Unasemaje kiongozi?
Labda assurance tu ni moya, sasa hatufanyi kazi kama tu watoto, sababu tunahitaji kukua reconnu meme na leta, na tuko mujitihada hizo ili kwamba leta itu reconnaître. Na nawaza kama watu watakuwa reconnu na leta, seki wako sérieux, sehemu ya kukimbilia vraiment haiko, na huwezi kutia pesa mwa hivi vyombo hivi juu kimbie kesho facilement. Labda tu niseme kama kazi za studio zinakuwa na kazi nyingi, kwa wateja pia wajue kama sio kwa kukia studio leo kesho unatarajia kupata muziki yako, haikui kabisa. Kazi iko professionnel, lazima itembee na maetape, lakini tuna promettre kama kazi zitakuwa zinafanyika kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa niaba ya wateja, kwa niaba
Nina bado swali. Sasa tunafurahi sana unavyozungumza na ulivyojibu. Tuna rekodi inachukua nyimbo wakati mwingine 6, 7, 8. Wimbo moja gharama yake ni ngapi?
Okay.
Hilo swali labda niseme tu gharama ya wimbo kawaida, sababu sijui kama nimewahi kuambia kama tuna qualité mbili ya enregistrement. Tunakuwa na enregistrement ambayo iko live, c'est-à-dire kila kitu kinaingia kimepigwa iko live, guitare inapigiwa, drums hapa inapigiwa directement bila kukuwa programmé kwa machine. Lakini kunakuwa pia enregistrement ya yenye kuprogramme à partir ya machine kule, na zinakuwa na mabei tofauti. Pia kuna kuwa ile ingine unakutana waimbaji wanakuja wana wa musicien wanataka kama wafanyie muziki. Tunakuwa na wacheza muziki ambao tunatumika nao ambao tunaita. Tukishaita wale wacheza muziki, gharama inakuwa inapanda kwa wewe mwimbaji, sababu itabidi wenjo walipe haiko studio. Na kama unakuwa na wafanya muziki wako vraiment gharama inakuwa iko ya chini tena kidogo. Niseme tu kama bei ni nzuri, haitakuwa ya kuua kabisa. Karibu mtapata.
Je, tutapata ziko kwaya ambazo hazijaendelea vizuri, hazijaendelea sana, wanaweza kupata fursa ya promotion?
Promotion ni lazima itakuwa. Lazima itakuwa, yeah.
Mtazamaji wetu wa AC Company, nikwambie tu kuwa kama unavyoshuhudia hapa, wazee sasa hivi walikuwa wanahoji maswali kutokana na kazi zao wenyewe, wanazoea hii biashara. Sio biashara yetu, si kazi yetu ni kuwatangazia ili mpate kuona kile kitu kizuri. Na unapoona TV ya AC Company TV imetimba, ujue jambo hili sio la kitoto. Mzee wangu, labda ningetaka kukuuliza swali moja kutokana na hizi jitihada ambazo vijana wenu wanakuwa wanajitolea siku kwa siku kufanya kazi kubwa, neno lipi ambalo mnaweza mkao mnawashauria kwa wale ambao hawataki kufanya mambo makubwa haswa hapa jijini kwetu Uvira?
Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu na la kutia moyo kama vijana wetu wametoka nje na wanakuwa na mawazo kama na haya ya kuendelesha nchi. Liko jambo nzuri na ni la kufelicite sana. Acha tuseme kwamba tunaweza kuwapongeza na kuwatupia maua kwa jambo hili ambalo wameleta kwetu. Kweli liko jambo ambalo kiongozi amesema kwamba wale watu zile kwaya zilikuwa zinaenda Bukavu, Bujumbura, tumepata nafasi sasa ya kutokufanya gharama za nauli na mambo mengine. Unajua kusafirisha waimbaji, gharama za kula na mambo mengine. Kwa hiyo sasa hapa sisi tunaweza kushukuru tutasema nini, MBC kwa huu mpango ambao wameona vizuri kuja kutusaidia sisi wanakanisa na wale ambao tunapenda kuimba, na ninashukuru Mungu sababu Mungu atabariki kazi hii. Tunatarajia kwamba itaendelea vizuri, hata watu waone mkono wa Mungu katika hizi kazi na nyimbo zikodiwe, hata watu waone furaha katika kazi ambayo tumeletewa.
Tunashukuru kwa maono haya makubwa.
Na chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Takwenda kubariki huduma yote ambayo imefanyika, mfuko ambao umekiandaa chakula na wale ambao wamehudumia jikoni, na ukibariki kifanye kazi katika miili yetu tunapokitumia kwa utukufu wa Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Mtazamaji wetu, baada ya kutoka kuitazama studio na mambo yote ambayo yako ndani, reception nini, ni muda mzuri sasa ambao ule unaitwa muda wa mkono uende kinywani. Hivyo basi kama unavyoshuhudia hapa, wadada zetu tayari wameshaanza kujiandaa ili wapate kuhudumia. Kuna tayari ambao wako hapa ambao wameshafanya maombi kwa ajili ya chakula ambacho kipo hapa. Mimi mwenyewe kwa mtazamo wa macho tunaanza tamani kula, au unasemaje mtazamaji wangu? Sasa nikwambie tu masoda tayari hapo, nina imani tu kuwa mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Hivyo basi ni muda wa kukaribisha wageni ili waanze kutumia kinywaji hiki. Baada ya hichi ambacho kitakachofanyika hapa, tutachukua muda wa kuzungumza na watu wawili au watatu tupate kujua nini ambacho walichokiona kizuri na nini ambacho walichokiona ni kibaya kwenye studio yetu ya MBC Production. Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, Faith in Tomorrow, ni kuambie tu kuwa ambapo unavyoona nyuma yangu ni wazee mapasta wameanza kuchukua chakula ili kukiweka ili wapate nafasi ya kula. Ni kusema kwamba hii ni ishara tosha kuonesha kuwa wazi studio ya MPC Production sasa hivi imezinduliwa rasmi kama unavyoona, yani kuanzia kesho watu wanakaribishwa ili waje wanashuhudia. Nitoe tu pongezi kwa kampuni yangu ya AC Company Faith in Tomorrow kwa kujitolea kuja kufanya kazi ambayo hii ambayo iko hapa, na pia nitoe pongezi kwa mtu alianza maono kama haya kuleta mambo makubwa nyumbani kwetu. Vijana kama hawa wakiwa wanajitolea mara kwa mara, tuna imani kuwa mambo yatazidi kuwa makubwa na nyumbani kwetu patazidi kuonekana ni pakubwa kuliko jinsi watu wanavyodhani. Endelea kuungana nasi ili baada ya haya tutazungumza na watu mawili matatu ili wapate kutuambia maono yao kutokana na jinsi walivyoona uzinduzi wa leo wa MPC Production. Jambo baba.
Jambo sana.
Labda kwa wale wasiokujua ungejitambulisha.
Ndio wandugu, mnisikie kwanza hapa. Naomba tumpigie kwanza huyu kijana mikono. Huyu kijana kwa kweli tunashukuru sana kwa hii kazi ambayo ameifanya. Ni kama anahitaji kuendelesha Uvira iendelee mbele. Huyu kijana ni maonyo makubwa ambayo aliyapata. Kwa wengine wa vijana wako wanaenda tu hivyo, hakuna hata wazo ya kukumbuka mwingine. Lakini ikiwa amepata idea ya kufanya hii kazi ni kumshukuru sana. Alafu sisi kama wa baba wa Muaveni na tumealikwa hapa, tunashukuru kwanza hii wazo ni wazo ya kiroho. Sababu mimi nakuya nakutana kuko ba pasteur hapa, kuko ba chef de quartier na ba vijana kabisa wenye nguvu wako hapa. Kwa hiyo wazo naitia moyo sana. Na tunakutanaka wengine wa vijana wako natoka Makalemi kule mbali, banaenda Bujumbura eti wanaenda kurekodi manyimbo. Sasa gisi tunaona, mimi mwenyewe najionea, naona ya kuwa hawawezi enda tena kule. Sababu hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Alafu najisikia tena tumupigie mikono tena.
Na labda kwa wale wasiokufahamu ungejitambulisha ili wapate kukujua.
Asante sana. Ndiyo, mie ni kijana wa Muaveni. Na mie niko baba hapa, mimi njo mwenye Bumo Hotel pale. Jina langu na mimi naitwa Blaze, na ya pili nafanana na huyu kijana Mera pia.
Ndio, asante sana mzee. Jambo.
Jambo sana.
Kwa wasiokufahamu, labda leo wanapata nafasi ya kukuona, ungejitambulisha.
Kwa majina naitwa kwa jina za KMB Michel, kama vile ulishatangulia kusema, manager wa Hope Music.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunajua mtaani kuna studio nyingi, na wewe pia ni mzoefu wa kutembelea kwenye mastudio mbalimbali. Leo hii tumekutana na studio mpya ambayo sasa hivi imezinduliwa hapa. Nini kama maoni yako kutokana na hii studio iliyokuja na zile ambazo zilizotangulia?
Unajua kitu naweza nikasema, tulikuwa tunatumia pesa nyingi sana kwa kutuma wasanii Bujumbura, Bukavu kwenda kufanya kazi kule, na ile ulikuwa nakuta kama msanii alikuwa anatakiwa kufanya kazi mbili tatu, wakati anaenda Bujumbura inakuwa gharama kubwa.
Ndio.
Lakini kama kitu kama na hiki kishakuwa hapa Uvira, mimi nafikiri itatusaidia na sisi kama mamanaja ku manager kufanya kazi nzuri tena kwa haraka.
Ndio. Na labda wewe kama wewe katika wale vijana ambao sasa hivi wanajitolea kupush sanaa ya nyumbani, kufanya mambo makubwa hususan katika mambo ya sanaa hapa Uvira, kutokana na hichi ambacho kijana mwenzio ama kijana mwenzetu ambacho alichokifanya kuleta idea ya kutengeneza studio ambayo ni ya kiprofessional hapa nyumbani kwetu, nini kama wazo lako ambalo unaweza ukachangia kutokana na hichi ulichokiona hapa?
Kwanza ni hii ni kitu ya sio kitu rahisi, ni kitu ya kushukuru na kumpa hongera sana. Kama amepata ile mawazo na katia na nguvu, sababu wakati tuliona tulivisite studio, ni studio ya kisasa, vyombo vya kisasa, programu za kisasa, producer mzuri. Mimi nafikiri ni kitu ya kufanya ni ya kufelicite. Ni kitu ya kufelicite sana na kuomba kusema kama aendelee, sio tu hii, kama vile sisi walituambia kutakuwa ma services za mingi. Mimi naweza nikasema kama Uvira ni vitu havijawahi kuwa. Hapa kuna espace kubwa ya wasanii kufanyia repetition, sijui video, sijui nini, ni kitu ambacho hakijawahi kuwa Uvira. Ningeomba kwa wasanii wasiwe tena wanahangaika tena, wenzangu wa manager wasijisumbue sana kutuma baimbaji Bukavu, Bujumbura.
Ndio. Na labda mpaka sasa hivi mpangilio wa Hope Music unatakiwa tuseme mnapangilia nini mwaka huu haswa?
Hope Music tuna mipango mingi. Kwanza tuna wasanii mbili, tuko na profane na gospel. Msanii wa gospel ni Chantal Ngoi na ana makazi hapa kwa hii studio. Ana makazi kama mbili na zingine zitaongezeka sababu inabidi iko na prepare lancement ya albumu yake, inabidi pawe muonjo ya hii kitu watu wasikie.
Hapo hapo. Na kutokana na jinsi ulivyoona kazi ilivyokuwa nafanyika, kama haijatoka, kama imeshatoka tujue kazi ilivyokuwa nafanyika, umeonaje hiyo kazi?
Kusema ukweli, ninatamani hata zingine kazi alikuwa alifanya mbele arudilie tena azifanye hapa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sio unapaka mafuta kwa sababu tuko hapa.
Hapana, mimi nakwambia ukweli. Hata wewe nikikuonja utasikia. Unajua amefanya kazi moja sehemu nyingine na akakuja akafanya kazi hapa. Nakwambia hivi, ninatamani zile kazi hazirudilie tena hapa.
Okay, basi tuambie sasa, tutarajie kazi hizo zitatoka lini? Maana tuna haja ya kusikia na sisi kazi hapa kwenye hii studio.
Mwezi siku tu ngapi hivi tutafanya conference de presse ya kuambia watu siku ene atachia zile kazi, lakini itatokana na mpango si ya producteur. Unajua unaweza kuya leo ku studio unafanya kazi, sio leo leo ndio natoka. Producer akisema kama kazi iko tayari inaweza katoka, basi zitakuwa zinatoka.
Unasemaje neno lako la mwisho? Je, wasanii wa Uvira wamepona au ndo bado matatizo yanaendelea?
Njo wanapona sasa.
Asante sana.
Nafikiri sio tu wasanii na sisi wa manager. Unajua wakati unatuma msanii Bujumbura kuna kwa transport, logement, restauration, lakini hapa sasa ni moto tu anashuka hapa anatumika kazi.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, huyu ambaye tulikuwa tunazungumza naye ni kiongozi wa Hope Music ambaye ni Michel Michel Kaembe.
Kaembe.
Mtazamaji wetu, bado tuko pale pale kwenye studio ya MBC Production ambayo ni Masha Business Solution. Mama jambo.
Jambo baba.
Labda kwa majina ungejitambulisha kwa wale wasiokujua.
Kwa majina ninaitwa Bapemacho Nobe Koleta.
Ndio. Mama, navyokuona leo na wewe umekuja alafu umevalia sare ya Masha Business Solution. Labda unaweza ukatuambia wewe ni nani haswa kwenye kampuni hii ambayo imeanza sasa hivi?
Mie ni mama yake ya Masha.
Masha.
Mashauri Masha.
Ndio. Wewe ni mama yake ya Mashauri Masha. Labda leo tumekuona hapa na wewe pia umeona kutokana na jinsi studio ilivyo, na labda maoni yako ni yapi?
Maoni yangu?
Ndio.
Niko hapa, niko na kiongozi wangu wa kwaya.
Ndio.
Yeye yule.
Ndio.
Bo siku ataamua kama sisi waimbaji tuje kurekodi nyimbo tutaonekana hapa.
Ndio. Ina maana wewe unaimba mama?
Ndio.
Ama tutarajie na wewe nyimbo yako ifanyike.
Kiongozi wangu ule.
Tunamuona kiongozi. Sasa nilikuwa nasema hivi, kutokana na jinsi ulivyoona hii studio hapa na ulivyoona kijana ambaye amejitolea kufanya mambo makubwa haswa kwenye jiji letu hili la Uvira, nini kama baraka zako unaweza ukazitoa kwa kijana huyu ambaye amejitolea kuanza kufanya mambo makubwa kuliko nyinyi waimbaji ambao mlikuwa mnaenda kuimba nje ama sehemu zingine, mnaanza kufanyia kazi hapa hapa? Nini kama maoni yako?
Maoni yangu nataka kusema Mungu amubariki.
Ndio.
Sababu ametupunguzia gharama.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa sijui ane gani tulienda rekodi nyimbo Bukavu. Na pale tulipatwa na shida, tulilala mungomo mubaridi.
Poleni sana.
Tukapata shida pale. Lakini hivi kwa leo hivi studio inakuwa hapa karibu, nafikiri mambo ni sawa kabisa.
Okay, mama yangu. Nina imani kuwa studio hii inakuja kuwapunguzia vitu vingi haswa hapa nyumbani kwenu. Acha niseme tu asante kwa muda wako na asante kwa kuwa karibu yangu. Nina imani uimbaji wako Mwenyezi Mungu akubariki, maana naona umri unaenda lakini bado unaimba. Unaweza kaimba kidogo.
Sawa.
Imba basi tusikie.
Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Wacha. Okay. Jamani.
Twamushukuru Mungu kwa
Asante sana mama. Unamsikia mama huyo anatoa kapela nyimbo ambayo ni inaitwaje hiyo nyimbo?
Mikutano yafanyika kwa uwezo wake Roho.
Oh, utakosaje kuokoka kwa nyimbo nzuri kama hizi? Lazima uokoke mtazamaji wetu wa AC Company TV. Hivyo basi nikujuze tu kuwa hapa tunaenda kufika ukingoni kabisa wa kipindi hichi cha leo ambacho ilikuwa ni uzinduzi wa studio ya MBC ambayo inajulikana kwa jina la Masha Business Solution. Hivyo basi endelea kuungana na sisi kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Mimi niliye mbele ya kamera ni Asmani Rosha, nyuma kamera ni mtu mzima, mkurugenzi wangu, bosi wangu Abema Charles. Hivyo basi asante na chao.